Halo?
Hello, Jeff hapa naongea.
Oho, Jeff, vipi?
Safi, ningeomba tuonane mchana huu kama hamtojali.
Kuna nini?
Sio jambo baya, ningeomba tu ufike. Njoo hapa Sunflower Restaurant.
Okay.
I hope hawatachelewa.
He, imekuwaje? Wote tuko hapa?
Mimi mwenyewe nashangaa, nimepigiwa simu na Jeff nije hapa.
Hata mimi pia.
Hello guys.
Hello Jeff.
Njooni huku tafadhali.
Sawa. Huyu atakuwa anataka kutuambia nini?
Hata sielewi.
This is strange.
Really strange.
Tutajua tukifika.
Ila sidhani kama ana lengo baya.
Kwa nini unahisi hivyo?
Basi tu hisia zangu zinaniambia hivyo.
Sawa.
Amekuwa mtu aliyeaminika sana na familia ya Mr. Rowland.
Kwa hiyo
ukute kuna jambo jema tu anataka kutuambia.
Okay.
Karibuni sana. Asanteni kwa kuitikia wito huu.
Hakuna shida. Jambo gani hilo?
Mniazime hayo masikio yenu.
Kama ni habari zako za mishahara Jeff, ujue tumeacha kazi nyingi sana huko. Na huko nyumbani wanaume zetu wakifika alafu wakakuta sisi hatupo. Wote kwa pamoja italeta walakini.
Hili jambo nalotaka kuwaambia lina umuhimu mkubwa mno kwenye maisha yenu kuliko walakini ambao waume zenu watapata. Acha wapate tu.
Okay, go ahead Jeff.
Ni hivi ndugu zangu, nataka niwaonyeshe video ya wosia.
Wosia wa nini? Unakaribia kufa ama?
Wosia wa nani Jeff? Wako ama? Unapaswa kumwonyesha Montana na sio sisi.
Ah, bwana, taratibu. Wosia wangu mimi kijana mdogo hivi ni wa Mr. Rowland.
Mr. Laurent?
Yeah.
Wewe, huo wosia umeutoa wapi?
Ni story ndefu.
Sisi tunafahamu kwamba Mr. Laurent hakuacha wosia wowote ule, na hili ni jambo ambalo linahuzunisha sana watoto wake mpaka hii leo. Hawajui mali zote za baba yao zilipo.
Actually sio wosia kamili.
Bali
maneno machache tu ambayo yatawasaidia nyinyi.
Okay, iko wapi hiyo video?
Basi siwe kesi. Toka huko. Wosia wangu ni kwamba nahitaji wanangu wapate wake zao, wajenge familia zao, na kama ikitokea wajukuu zangu wakapishana mwezi mmoja mmoja kuzaliwa, mali zote ziwe za wajukuu zangu.
Huu ulikuwa wosia au masiara Jeff?
Nyie mnaweza kuona ni jambo la masihara, lakini ndani ya masihara hayo kumebebwa jambo zito mno.
Haya yalikuwa masiara. Huoni hata namna Mr. Rowland alivyokuwa akiongea? Ni wapi utaenda na huo usia kama uthibitisho?
Sikiliza Miranda, sauti ya mtu akiongea jambo is what matters. Kumbuka huyu mtu ameshafariki sasa hivi. Hakuna chochote alichowahi kuacha kuonyesha mgawanyo wa mali. Kwa hiyo chochote ambacho kingebahatishwa kupatikana kwa muda huu kingefaa.
Mimi nimekuelewa Jeff, ila hii video itatusaidia vipi sisi?
Umekuja kwenye point muhimu.
He, mimi pia nimejiuliza.
Ipo hivi, chochote kile kinaweza kuja kutokea huko baadaye, hasa mkizingatia kuwa mmeolewa na vijana maarufu wenye utajiri mkubwa sana hapa Canada. Wanawake wengi wanaitamani hiyo nafasi yenu. Na let me tell you, wanawake wengi sana walijaribu sana bila mafanikio, and guess what? Mtawindwa sana, so mjiandae kwa mapambano makubwa. Maybe ni sasa au hapo baadaye. Kwa hiyo, hii nayo hapa ni moja ya silaha kubwa itakayowalinda hata kama maneno ya mzee yaliongelewa kwa masihara, lakini mathalani yametokea kinywani mwake, tayari ni wosia huu na kisheria unapaswa kufanyiwa kazi. Ipo hivyo.
Du, Jeff, sasa nimekuelewa. Nimekuelewa vyema sana. Unaongea kitu cha ukweli kabisa.
Yeah, so mfanyie kazi hichi kilichosemwa, kitawalinda.
So tunafanya nini?
Hiyo ni juu yenu sasa, mimi nimeshawaeleza kile nilichopaswa kuwaeleza.
Okay, tumekuelewa Jeff.
Okay, mimi nawaacha wakati nyie mnaendelea kujadili nini cha kufanya.
Asante sana Jeff.
Karibu.
Jeff, tunashukuru sana.
Hakuna tabu, tupo pamoja.
So tunafanya nini sasa? Sio kwamba sikioni au sijaelewa, ila nawaza inawezekanaje?
Kwa nini isiwezekane sasa?
Maana yake hapo inabidi tushike ujauzito kwa kufuatana.
Sioni ugumu hapo, Miranda.
Kwa hiyo tuanze lini hii plan?
Mapema sana bila kuchelewa.
Sio kazi nyepesi kama mnavyodhani.
Kwa nini Miranda? Mbona mimi naichukulia tu simple.
Let's say mimi nikashika ujauzito mwezi huu, then ikitokea mwezi ujao Anastasia akashindwa kushika ujauzito, unahisi nini kitatokea?
Miranda, usiwaze hayo. Let's be positive katika hili.
It's obvious I will have to abort ili mambo yawe sawa.
Miranda, stop.
Najaribu kusema possibilities.
Tutajitahidi kuzizuia.
Pointi yangu ilikuwa ni kwamba tushirikiane katika hili bega kwa bega kuhakikisha kila kitu kinakuwa kwenye plan tulioitaka. Je, tupo tayari kuinuana lolote likitokea hapa kati?
Yeah.
Yeah.
Okay, I hope mmeelewa ninachomaanisha.
Yeah.
Okay, tunaanza lini hiyo plani?
Mwezi ujao au mnaonaje?
Ni sawa.
Deal.
Ila we know kwamba this plan itabaki kuwa siri yetu.
Bila shaka.